Brother Yuksi, mimi ningependa nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Unajua wakati uliokuwa nao sasa hivi ni mgumu sana. Alafu kama wewe mwenyewe kukaribisha hiyo hali, basi itakuumiza kichwa sana. Unatakiwa utambue kwamba yule hapa ni nyumbani kwao. Kwa hiyo muda wowote, saa yote anaweza akarejea tu. Mimi nilikuwa naomba uondoe shaka juu ya hilo swala, kwamba yule atarudi tu. Alafu katika swala la mahusiano na swala la ndoa, ninavyotambua mimi aliingiliwi. Kwa hiyo mimi nasimamia pale pale kwamba ondoa shaka.
Mlelo kaka, mimi niseme asante sana kwa maneno yako, lakini tambua kitu hiki kaka kimoja, yule ni mdogo wangu, tena mdogo wangu wa damu, na ukizingatia tumezaliwa hawa kaka wawili tu. Kwa naumia bro, mpaka sasa hivi sijui mdogo wangu Sabra alipo. Inaniuma kaka, inaniuma bro.
Mama, yani katika siku ambazo umenikera na kuniuzi leo umeniuzi sana mama. Haiwezekani, haiwezekani. Kwa nini ufanye hivyo eh?
Mwanangu, yani katika siku ulioniuzi na siku ulionitusi ndio leo. Huwezi kunipangia mimi mwanamume. Huwezi kunipangia mimi mpenzi. Kwani unanichagulia mpenzi? Unanichagulia mtu mimi mpenzi wangu. Mimi ndo nayeamua. Yule nimeona ndo anayenifaa. Ananipeti peti, ananiliwaza. Wewe unakuja kunipangia pangia mimi kitu gani? Eh? Ananipa udambu udambu ambao ninaukubali. Unaambia wewe humtaki, humuelewi. Kwa sababu gani? Unanipangia mimi wewe mtu wa kutembea naye? Sio matusi au unanitukana? Tena unanitukana kiwaziwazi. Huna adabu hata kidogo wewe.
Mama, tambua kabisa kwa hili jambo siwezi kulifumbia macho abadan asilani. Yaani wote mbenda gwanta. Mtu wenyewe anaambia hata nyuma yule. Maisha yake yenyewe anamshinda tu. Mama, siwezi kukubali kudhalilika. Yaani siwezi kukubali kudhalilika hapa mtaani. Ikiwa kama mimi Hans Mashine, Hans Kimenyeo, Hans Popa, siwezi kukubali kuona upumbavu unaendelea. Siwezi.
Hansi. Hansi. Ala.
Wewe hujui tu ni majungu kijana nimepata. Nakula chakula kipiti sababu sijui ndugu yangu alipo.
Yuksi, Sabra ni mtu mzima na ndio maana mpaka amefikia stage ya kuolewa. Sasa huwezi jua huko sehemu aliyopo labda ana enjoy, wewe una kazi ya kujiweka roho juu tu. Mwisho wa siku kuja kufa kwa pressure. Sio mtoto mdogo yule, anajua zuri na baya. Kwa mimi nachokuomba usiumize sana kichwa kuhusu yeye. Hapa si nyumbani, basi atazunguka atarudi tu hapa.
Asante sana Chris kaka. Brother Mlelo, asante sana. Nashukuru sana kwa maneno yenu matamu. Kiukweli mmenifariji. Ila naomba tu mnipe dakika, angalau dakika hizi 5 tu zinanitosha. Niandae chochote kitu tupate ndugu yangu.